Waislamu nchini washerehekea Eid el-Fitri, Shehe Mkuu Abubakar Zuberi akilaani mauaji ya Pwani, huku Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akitamani Rais John Pombe Magufuli aendelee kuongoza milele. Watoto waliopo migodi ya madini, mfumo mkuu wa fahamu zao upo hatarini kutokana na Zebak. Kwa habari za biashara na uchumi, serikali kudhibiti usafirishaji nje wa madini ya Tanzanite kinyemela ili kuwabana wakwepa kodi. Katika habari za kimataifa, wazungu wawili nchini Afrika Kusini wafikishwa mahakamani kwa kosa la kumtendea kijana mweusi ukatili. Na katika michezo na burudani, hatimaye mshambuliaji Emmanuel Okwi amwaga wino kukipiga na Simba. Na bingwa wa mbio za magari Formula 1 Sebastian Vettel asherehekea kuwa bingwa mpya.